Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuja hapa ili tuweze kutoa taarifa yetu. Chama cha CUF kinalaani vikali mauaji yanayofanywa na Israeli dhidi ya Wapalestina. The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, tumesikitishwa na kukasirishwa na mauaji ya kinyama yanayofanyiwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza kwa kupigwa mabomu makazi yao na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 200 wakiwemo zaidi ya watoto 60. Chanzo cha mgogoro wa Wapalestina na Israeli ni dhuluma kubwa iliyofanyika dhidi ya Wapalestina 700,000 kufukuzwa na kufanywa wakimbizi toka kwenye makazi yao ya asili mwaka 1948 ili kuanzishwa taifa la Israeli katika eneo la Palestina lililokuwa linatawaliwa na Waingereza. Wapalestina wanaliita janga hili Nakba. Wapalestina wamepewa adhabu ya mauaji yaliyofanywa na Hitler na Manazi dhidi ya Wayahudi barani Ulaya. Pamoja na Umoja wa Mataifa kufanya maamuzi ya kuwa na mataifa mawili la Israeli na Palestina, serikali ya Israeli imehujumu mpango huo wa Umoja wa Mataifa na kuendelea kuchukua ardhi iliyotengwa kuwa taifa la Palestina ikiwemo Jerusalemu ya Mashariki. Mgogoro wa Palestina, na ni vyema tukaelewa hili, ni kwamba Palestina ni nchi ambayo ina madhehebu yote, ina dini zote. Kuna Waislamu, kuna Wakristo na palikuwepo na Wayahudi. Mgogoro wa hivi karibuni ulianza na hatua za askari wa Israeli kuingia kwenye msikiti wa Al-Aqsa na kuzima vipaza sauti wakati wa sala ya mwezi wa Ramadhani, wakati rais wa Israeli alienda kuhutubia kwenye ukuta wa ibada za Wayahudi ulioko karibu na msikiti huo. Katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, askari wa Israeli waliingia katika msikiti wa Al-Aqsa na kuwapiga waumini waliokuwemo katika msikiti huo, jambo ambalo liliwaudhi sana Wapalestina, Waislamu na wapenda amani na mahusiano mema ya waumini duniani kote. Jambo hili liliwakasirisha sana sio tu Wapalestina, Waislamu, lakini waumini wa dini zote ambao wanapenda mahusiano mema baina ya dini. Serikali ya Israeli inaendelea na mbinu za kuwafukuza Wapalestina toka Jerusalemu ya Mashariki kwa madai ya kuwa hayo ni makazi ya Wayahudi na Jerusalemu yote ni ya Waisraeli. Umoja wa Mataifa unatambua kwamba Jerusalemu ya Mashariki ipo katika ardhi ya Wapalestina na ni lengo la Wapalestina makao yao makuu yawe katika Jerusalemu ya Mashariki. Na kwa kweli pana dhuluma kubwa kwa sababu watu walioko nje ya Israeli, Wayahudi walioko nje ya Israeli wana haki ya kuwa raia wa Palestina, wakati Waarabu wa Palestina, Waislamu na Wakristo hawana haki ya kuwa na makazi katika ardhi ambayo wao na vizazi vyao wamezaliwa karne na karne, wana historia na eneo hilo. Wao hawana haki. Mwanzoni mwa miaka 1990 Warusi 500,000 walitoka Urusi na kupewa uraia wa Israel, wakati wa Palestina wanafukuzwa, hawana haki ya kurejea katika maeneo yao. Hili ni jambo ambalo ni kuwanyima haki wa Palestina katika nchi yao. Serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imekuwa ni wauaji wa Wapalestina na wanapinga kuwepo kwa taifa la Palestina na wanastahiki kufikishwa kwenye mahakama ya kimataifa.
Kushtakiwa kwa makosa ya jinai ya vita ya kuua raia wasiokuwa na hatia ukanda wa Gaza. Marekani ndiyo inampa kiburi Netanyahu kuwa anaweza kufanya lolote na serikali ya Marekani itamuunga mkono. Silaha zinazotumiwa kuwaua Wapalestina ni msaada wa Marekani kwa Israel. Kwa hiyo Marekani inahusika moja kwa moja na mauaji ya raia wasiokuwa na hatia Palestina. Kila mwaka serikali ya Marekani inaipa serikali ya Israel msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 4. Chama cha CUF kimefarijika na hatua zilizochukuliwa na baadhi ya wabunge wa Marekani akiwemo Senator Bernie Sanders wa Vermont ambaye asili yake hii ni Myahudi, mwakilishi Alexandria Ocasio-Cortez wa New York, mwakilishi Ilhan Omar wa Minnesota, huyu mama ana asili ya Kisomali, mwakilishi Rashida Tlaib wa Michigan na wengine waliolaani vitendo vya Israel dhidi ya Wapalestina na kutaka Rais Biden aache sera ya kuunga mkono mauaji ya Wapalestina yanayofanywa na Israel. CUF chama cha wananchi kinaunga mkono kauli ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kitaifa inayoangalia uhalifu wa kivita ICC Bi Fatou Bensouda kwamba kuna wasiwasi wa uhalifu wa kivita unafanyika katika mashambulizi haya yanayotokea ukanda wa Gaza. Japokuwa Israel sio mwanachama wa ICC, ni vema uchunguzi kuhusu uhalifu huu wa kivita ukafanyika haraka. Tanzania chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere ina historia ndefu ya kutetea na kupigania haki ya Wapalestina. Swala la Palestina si swala la imani za kiroho, ni swala la haki. Na mimi nakumbuka baada ya vita vya Yom Kippur baina ya Waarabu na Israeli ya Oktoba 1973, nikiwa chuo kikuu wakati ule, Tanzania ilivunja uhusiano na Israeli kuunga mkono wa Palestina na mataifa ya Kiarabu ambayo ardhi yao iliporwa na Israeli. Hata baada ya Egypt kuitambua Israeli na kuanzisha uhusiano wa kibalozi mwaka 1977, Mwalimu Nyerere hakurejesha uhusiano wa kibalozi na Israeli kwa sababu ya kutetea haki ya Wapalestina. Hatimaye Tanzania ilirejesha uhusiano wa kibalozi na Israeli mwaka 1995 mwanzoni mwa kipindi cha uongozi cha Rais Benjamin William Mkapa. Mwenyekiti Yasser Arafat, mwenyekiti wa PLO, alimkaribisha Mwalimu Nyerere atembelee Palestina na kupata fursa ya kwenda kuhiji Bethlehem. Bethlehem iko upande wa West Bank alipozaliwa Yesu Kristo. Kama tunavyofahamu, Mwalimu Nyerere alikuwa Mkristo Mkatoliki thabiti. Alipenda kwenda Bethlehem, lakini alikataa kwenda kwa sababu lazima angesafiri kwa kupitia Israeli na kwa ruhusa ya serikali ya Israeli. Alimweleza Yasser Arafat kuwa atatembelea Palestina wakati itakapokuwa imekombolewa na nchi huru. Tunatoa wito, chama cha CUF kinatoa wito kwa serikali ya Tanzania kurejea kwenye msimamo wa Mwalimu Nyerere wa kupinga dhulma na uonevu duniani kote na kuwaunga mkono kwa dhati wa Palestina wapate haki zao. CUF chama cha wananchi kinatoa wito kwa serikali na Watanzania wote kwa ujumla kuwaunga mkono wa Palestina, maisha yao yathaminiwe kama binadamu wengine na haki zao zilindwe na wapate taifa lao. Jumuiya ya kimataifa isimamie haki na itake Israeli kusitisha mashambulizi dhidi ya Wapalestina ukanda wa Gaza. Swala hili, maonevu haya na mnayaona kwenye luninga, ni maonevu mabovu, maonevu mabaya sana. Watoto wanauawa, familia nzima zinateketea, hata hospitali Inayoshughulikia yenye maabara ya kupima maradhi ya COVID-19 nayo imepigwa mabomu. Daktari ambaye anaendesha, ambaye ndio bingwa wa kushughulikia masuala ya COVID-19 amepigwa bomu, yeye na familia yake wamefariki. Ni unyama mkubwa unaoendelea ukanda wa Gaza. Sisi kama Tanzania, na hasa ukichukua kumbukumbu za Mwalimu Nyerere katika masuala ya kusimamia haki, tunapaswa kuwa mstari wa mbele kulaani vitendo vya kinyama vinavyofanywa na serikali ya Israel. Kwa hiyo tunawahitaji wa Tanzania kwa pamoja, kwa ujumla wetu, tuweze kuwa na msimamo wa kuwaunga mkono ndugu zetu wa Palestina ambao wanaonewa na serikali ya kibabe ya Benjamin Netanyahu, serikali ya Israel. Haya ndiyo nilotaka kuyafikisha kwa waandishi wa habari na kupitia kwenu tuweze kuwafikishia wananchi wa Tanzania. Tukumbuke wapigania uhuru, wapigania haki ya Wapalestina ambao wameenda mbele ya haki, wakina George Habash aliokuwa kiongozi wa Black September wakati wa mapambano ya miaka ya 1970 1980. Kuna kina mama Hanani Ashrawi, mpambanaji ambaye bado anaendelea kupambana dhidi ya dhuluma inayofanyika. Kuna kina Anna Maria Jasiri wanaoendelea na mapambano dhidi ya Israel. Wakina Linda Salsua wanaoendelea na mapambano dhidi ya ubabe wa Israel. Kuna kina mama wengi ambao wako katika mstari wa mbele katika mapambano haya. Kwa hiyo ujumbe huu tuweze kuwafikishia Watanzania wote kwa ujumla.